Allah zidi imarisha TV yetu Al-Huda, wakitaka isitisha utoe yako saada. TV njema Al-Huda, kweli tunaipongeza, Islama ya faida, sote yatuongoza.
Itazame TV njema Al-Huda Burundi, moyo upate na salama, ujawe na itikadi. Itazame TV njema Al-Huda Burundi, moyo upate na salama, ujawe na itikadi.
Tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2024, kabla na hawajaondoka ndugu zetu kutoka katika ardhi ya Burundi na kuelekea katika ziara ya Umra. Leo pia wamerudi na miongoni mwao namna walivyokwenda, lakini sio namna gisi walivyorudi. Al Huda TV Burundi, sisi tumechukua majukumu kwamba tutaendelea pia kufuatilia mfumo mzima wa mashehe zetu katika nchi yetu ya Burundi na kuhakikisha kwamba kufahamu kila mmoja sehemu ambapo anapopatikana, labda pengine kukawa na matatizo, labda pengine kukawa na changamoto. Leo tuko hapa katika uwanja wa ndege wa Bujumbura Melchior Ndadaye, mida ya saa 9 na dakika 30. Hii ni Al Huda TV Burundi. Mimi ni Hamza Mahane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza hongera kwa namna mlivyokwenda katika ibada ya Umra na tumeona mmerejea mkiwa na afya iliyokuwa nzuri sana. Waislamu wanawatazama kwa hatua ya mwanzo, wanahitaji kwanza kufahamu hii stafu ambayo iliyofika, afya yao iko vipi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kuweza kutoka ndani ya nchi yetu hii nzuri na kuelekea kwenye ibada ambayo ilikuwa ni rihla imania, kama tulivyozungumza mwanzo, ibada ya kiimani. Tukafika kwa usalama, na leo tarehe 17 kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tumerudia kwa usalama. Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kujibu masala ambayo nimeulizwa na ndugu yangu Sheikh Hamza Mahani, shukurani za pili nazipeleka kwa kiongozi wa hija na umra ambaye ni mzee wetu, shekhe wetu, Sheikh Jamali Saleh. Mwenyezi Mungu ambariki, amlipe kila la kheri. Alikimbia sana huku na kule kutafutia visa, visa zikapatikana na tukaondoka tukafika Madina, na Madina tukakutana, amekwisha tuandalia mazingira mazuri sana. Sehemu ile hoteli ilikuwa ni nzuri sana. Pia sehemu ya Maka ile ile sehemu ambayo ilifikia mahujaji ndio sehemu aliona kwamba sisi tuna hadhi ya kufikia sehemu ile. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri Sheikh Jamali Saleh.
Amina.
Suala la ndugu yangu ni kwamba kiafya, tulivyotoka hapa mimi mwenyewe nilikuwa nashakia afya yangu, kwani nilikuwa nimeumwa kidogo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulikwenda tuko salama, na hivyo tunarudia, hakuna hata mmoja ambaye aliyoumwa. Hiyo ni shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mmeondoka mkiwa wengi takriban zaidi ya watano, na namna gisi leo mnavyorudi hatuioni sura ya Sheikh Abdi JOHN. Nini sababu ya yeye kutokurejea leo Burundi?
Narudia salamu za tatu au shukurani za tatu nazipeleka huko kwa huyo kiongozi wetu ambaye ni kiongozi wa maimamu Burundi nzima, ambaye ni kiongozi wetu sisi maimamu, Mwalimu Abduhu John. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampatie umri katika kuitumikia jamii yake ya Kiislamu nchini Burundi.
Amin ya Rabb.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambariki mwalimu wetu huyo, shekhe wetu huyo. Tulipokwenda sisi tumeondoka na kwenda Maka, ni kwamba siku moja mbili alibakia nyuma yetu kwa ajili ya kutazamia hali ya hewa itakwenda namna gani, na mpaka mnaona na leo tumekuja sisi, yeye anakuja nyuma yetu tena. Yote hiyo ni kutizama hao watu wangu, hizi kondoo zangu ambazo nazofuga zinakwenda kwa usalama, zimefika kwa usalama. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Yuko anakuja nyuma yetu.
Naam, mimi nategemea kwamba na atakapokuwa amefika, na leo tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunasema Sheikh Abdi JOHN ni kiongozi wa maimamu. Nini kazi yake? Watu wanaposikia ni kiongozi wa maimamu, kazi yake haswa yeye ni nini?
Kazi ya Maalim Abduhu JOHN ni kutazama kwanza uhai wa kila imam ndani ya nchi ya Burundi, ndani ya Bujumbura mpaka mikoani, uhai wake uko namna gani? Ni kutazama hawa maimamu kazi ambayo waliopewa ya kusalisha na kuongoza Waislamu kweli wanaipeleka sawasawa. Hiyo ndio kazi kubwa kubwa ambayo kila siku anatamani aijivue. Tunamwambia hautotoka sehemu hiyo. Jamani, hii kazi ni ngumu, inanisumbua mimi. Hapana, bakia we hapo hapo, kwani experience uko nayo miaka mingi, na anatupeleka vizuri sana. Mwenyezi Mungu ambariki.
Mimi si tukushukuru kwa maneno haya machache, madamu jamii ya Kiislamu Burundi inafahamu. Neno lako la mwisho kwa wanaokutazama.
Neno langu la mwisho nitawaambia Waislamu ya kwamba hii safari ya kwenda Umra itafanyika mara moja kwa kila mwaka. Tulifanya siku 11, tuko ndani Madina na Maka. Madina tumetembea sehemu nyingi sana, na aliyekuwa akituongoza sehemu hizo ni Sheikh Abduhu JOHN. Miaka 5 nasoma Saudia, nilikuwa sizifahamu sehemu hizo. Tulikwenda kwenye mlima unaitwa Uhud, tulikwenda sehemu inaitwa Quba, katika msikiti huyo mtapata taarifa nzuri baadaye. Tulienda huku Maka sehemu nyingi nyingi sana mpaka Mina na Arafati ambapo wanakwendaga mahujaji pote. Maalim Abduhu JOHN ameweza kutufikisha. Ndugu yangu, ninakuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, weka 2 5 ili mwaka kesho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na wewe uhesabike ya kwamba unakwenda Umra. Anayepokea pesa hiyo dala 100, 200, 300 ni yeye yule yule ambaye ni kiongozi wa hija na umra ndani ya nchi yetu ya Burundi, Sheikh Jamal Saleh, au namuona mwenyewe mweka hazina anaitwa Mwalimu Abduhu JOHN. Watu wawili hawa ukiwaona mambo yako yanakwenda sawa sawa, ni 200, 100, 500 mpaka ufikishe kiwango cha dolari 1820. Hapo unakwenda katika ibada ya umra ambayo ni hija ndogo. Ibada hii sisi tumeanzia Madina ili iweze kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio tuteremke kuja kufanya ibada hii. Kwani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza kwamba atakayefanya ibada hii ndani ya mwezi wa Ramadhani ni sawasawa na mtu ambaye aliyefanya ibada ya hija. Kumbe ndio maana unaona viongozi wetu hao waliweza kulenga waweze kuwapeleka Waislamu ndani ya nchi ya Burundi huko Maka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ni machache yote na nimeweza kukufikishia hapa katika hii siku ya leo nikiwa na Sheikh Hamis Hamisi. Allah endelee kutubariki na endelea pia kufuatilia habari zote zinazopita katika nchi yetu ya Burundi kwa kupitia Al Huda TV Burundi, na mpaka Abdi atakapoweza mwenyewe kufika Sheikh Abdi, tutakuja hapa na tutakuja tena kusema naye mengi na mazuri ya faida katika nchi yetu ya Burundi. Allah atubariki.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.